Sasa kwa bahati mbaya sana huyu mama anadondosha mkoba wake jalalani. Muokota makopo akawa ameona pale. Huyu jamaa jina lake anaitwa Michael, akauokota ule mkoba, na kama unavyojua mikoba ya kina mama matajiri huwa haikosagi pesa kabisa. Sasa mshikaji kwa upendo na utu akaamua kurudisha ule mkoba bila hata ya kujali kwamba hana pesa, lakini bahati mbaya yule mama akawa anatoka pale. Sasa sini inatupa wakati wa usiku mno. Hapo tunamuona Michael akiwa anatembea mwenyewe. Ghafla akawa anasikia sauti ya mwanaume ikiwa inamuita Michael. Kwake ilikuwa inatisha sana, akajikuta anaogopa mno. Mara mbele anaona kivuli cha mtu akiwa anamsogelea pale, lakini huyo mtu anayemsogelea hamuoni kabisa, anaona kivuli tu. Mara ghafla mtu mwingine anatokea nyuma yake. Ashukuriwe Mungu, ilikuwa ni ndoto tu. Alikuwa ni Clement akimwamsha kutoka kwenye boksi lake ambalo alikuwa amelalia. Toka bwana kwenye simu yangu. Sehemu gani lakini? Nipishe bwana. Sasa hapa mshikaji akawa anashangaa ni sehemu gani ambayo Clement anaiongelea. Kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku wa manane, lakini Clement hakutaka kujali kwamba mwenzake atalala wapi. Kwa hiyo akawa amemtoa kwa nguvu pale. Frank akawa anauliza, shida yako ni nini Clement? Mimi naamini kabisa haitokugharimu chochote kulala na mwenzio hapo. Lakini Clement anaonekana kuwa mchoyo sana, akaamua kulala mwenyewe. Na huyu jamaa hapa anaitwa Freddy. Sasa hawa washikaji wako wanne wanalala katika mjengo mbovu sana na maisha yao ni magumu vibaya mno. Ikambidi sasa Michael atafute ustaarabu mwingine. Just imagine maisha ni magumu alafu mtu ana roho mbaya kiasi hichi. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema tunamwona Michael akiwa na ule mkoba. Mshikaji akawa anautathmini sana, hutaamini mpaka leo hajaufungua. Na hapa kutokana na kwamba maisha ni magumu akawa anatamani sana kumuona yule mama tena. Lakini anapofungua mkoba hivi haamini macho yake, maana ndani anakuta kibunda cha kutosha, si mchezo. Sasa kila noti hapo ilikuwa ni $100 na noti zilikuwa ni nyingi mno. $100 kitanzania ni sawasawa na shilingi 270,000, na hapo kulikuwa kuna noti zaidi ya 20. Kwa hiyo ni kitu kama 5,400,000 hivi. Jamaa akabaki mdomo wazi. Sini inatutupa mpaka katika huu mjengo mbovu. Hapa tunamuona Freddy na Frank wakiwa wanacheza kwa furaha mno. Kwa inavyoonekana Michael atakuwa amewaambia kila kitu ambacho amekiona kwenye mkoba. Sasa hichi kipindi kilikuwa kinakaribia mwezi wa 12 wa mwaka. Kwa hiyo hapa sasa wakaanza kuipangia matumizi pesa iliyopo kwenye mkoba. Hebu fikiria kuhusu hili. Unaonaje tukigawana pesa sawa kwa sawa? Muda huo Michael alikuwa akiwasikiliza tu. Nilikuwa natoa tu wazo. Najua kila mtu kwamba nilikuwa natoa wazo tu. Freddy akawa anajitetea baada ya kuona kila mtu anamshangaa. Sasa Frank akamuuliza Michael, kwa hiyo inakuwaje? Tunafanyaje sasa? Michael yeye hakutaka kabisa kuungana nao. Freddy baada ya kusikia hivyo akashindwa kuelewa. Michael akawa anasema mwanamke aliyepoteza huu mkoba atakuwa anautafuta sana. Kwa hiyo anachokiona yeye ni kurudisha mkoba kwa mwenye nao. Labda pengine kutakuwa kuna nyaraka za muhimu sana kwa ajili yake. Sasa hapa rafiki zake wakawa wanamtaka aweze kuutupa huu mkoba. Yaani achukue pesa kisha baada ya hapo utupe mkoba ukiwa na nyaraka zake. Kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana kwa mwenye nyaraka hizo. Lakini kwa upande wa Freddy yeye ana hasira mno. Tunaweza kuitumia pesa kubadilisha maisha yetu. Tumia akili yako wewe. Hapo Michael akauangalia tena ule mkoba. Sasa hapa pengine hata hawajala chakula cha jioni, lakini Michael hataki utumie hata 100. Hivi una furaha sana na maisha ambayo tunaishi hapa eh? Ila kiukweli maisha wanaoishi ni magumu mno. Frank akawa anasema kwamba hatomruhusu Michael arudishe huo mkoba. Yaani hataruhusu hata shilingi 100 itoke hapa ndani. Sasa walilumbana sana hii siku mpaka ikafika wakati ambapo Frank akawa upande wa Michael. Kama unaona kuchukua pesa na kuirudisha kwa mwenye nayo ni vizuri, basi hamna shida, wewe rudishe. Arudishe kitu gani? Naona nyinyi wawili hamnipendi hata kidogo. Basi Fred akawa analaumu wenzake kwamba hawampendi, na sio kuwa hawampendi tu, hawamtakii mema. Sasa moja kwa moja sini inatupeleka mpaka katika mjengo huu wa kitajiri. Hapa tunamwona huyu binti anaitwa Jasmine. Alikuwa akimsaidia mama yake kutafuta kitu fulani kwenye gari. Mama anasema kwamba anakumbuka aliweka mkoba kwenye gari. Kwa hiyo hapa akawa anautafuta kwa juhudi sana, maana mkoba ulikuwa na nyaraka za muhimu mno. Sasa mama akazunguka upande wa pili na hapa akakuta mfuko wa taka. Hapo sasa akagundua makosa aliyoyafanya. Akagundua kwamba alitupa mkoba badala ya kutupa mfuko wa taka. Maana kama unakumbuka vizuri alikuwa akizungumza na simu. Akawa anamwambia Jasmine kwamba kwenye mkoba kuna vitu vya muhimu mno. Hata mume wake ambaye ni babake na Jasmine kuna nyaraka anaziulizia na zipo kwenye mkoba ule. Jasmine akamwambia kwamba siku inayofuata watakwenda kwa ajili ya kuutafuta. Sasa upande wa Michael kama kawaida yake, akilala kidogo tu anaota ndoto za ajabu, na huku anasikia sauti ya mwanaume ikimuita Michael. Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinamsumbua? Ghafla anaonekana mtu akiwa ananyata kuelekea upande ambapo yuko Michael. Anakagua kuangalia kama kila mtu kalala, kisha anauchukua mkoba, lakini hafanikiwi kwani Michael anakuwa wa kwanza kukurupuka na kisha kila mtu anaamka. Kumbe ilikuwa ni Clement, tamaa zimemwingia, anataka kuiba mkoba. Ukatokea ugomvi mkubwa mno. Michael akawa analalamika kwamba mara nyingi Clement amekuwa akimtesa. Kwa hiyo akawa anamtaka kama anataka kupigana basi amfuate wapigane. Yaani Clement naye ni kama Freddy tu, kwani analalamika kwamba mshikaji anatunza pesa na wakati wana maisha magumu. Tamaa ni mbaya sana. Baada ya muda Frank akagundua kwamba Freddy ndiye aliyemwambia Clement kuhusu pesa ambazo zipo katika mkoba, kwani mara ya kwanza walipokuwa wakizungumza kuhusu pesa hizo Clement hakuwepo kabisa. Michael akauchukua mkoba wake kutoka nje kuacha akiwa anaendelea kulumbana. Sasa Clement akaanza kumpiga vita Michael, na hapa tunamuona akitia mchanga katika chakula alichokuwa anakula mwenzie. Hivi unafikiri wewe una akili sana? Akakimwaga chakula chenyewe kwamba wewe una akili hapo na sisi ni majini, au sio? Watu wengi sana wanaomba kupata zari kama ile ambalo umelipata wewe, alafu unataka kuchezea bahati. Kwa nini lakini?
Clement akawa anasema kwamba atautafuta mkoba huo mpaka upate. Tamaa imewaingia hawa vijana. Basi mshikaji akawa ameondoka pale. Sasa siku inayofuata Michael alikuwa anatembea zake barabarani. Ghafla akawa ametokea majambazi, wakamtaka anyamaze kimya na wafate walipo. Kwa inavyoonekana dili limeuzwa hapa. Kwa kuwa walikuwa na bastola, basi ikabidi mshikaji awasogelee. Basi wakamdunda sana wakimuuliza pesa ziko wapi, lakini kwa muda mrefu mshikaji akawa anasema kwamba hajui pesa zilipo na ni pesa gani kwani. Washikaji wakamgonga viwiko kinoma. Basi mwisho wakamwacha na wakaondoka zao. Huku upande wa pili mama anamwambia mtoto wake kwamba alirudi mpaka pale majalalani akatafuta sana mkoba wake lakini hakuupata. Nimechanganyikiwa sana, sijui hata nifanyeje hapa. Yasmina akawa anamwambia kwamba hajautafuta mkoba vizuri, kwa hiyo anamtaka aongeze juhudi kwenye kuutafuta, anaweza kaupata tu. Na hapa akamtaka siku inayofuata aende kautafute tena. Itanibidi tu nirudi na kesho, nina shida sana na ule mkoba. Sasa kutokana na kipigo alichopigwa Michael, wenzake wakawa wanamkanda hapa. Bwana si akawa ametokea Clement. Frank akaanza kumlaumu, akawa amemkaba pale. Nisikilize nikwambie kitu kimoja, acha hii hapa iwe onyo kubwa sana kwako. Ikitokea siku nyingine ukifanya kitu kibaya kama hichi kwa rafiki yangu, ukimvamia na kumpiga kama hivi, nitatupa vitu vyako nje ya hii nyumba. Sasa ugomvi unatokea hapo unachanganya kidogo, maana hawa washikaji wote wanatamani mkoba, na mpaka sasa haijulikani nani ambaye alimshambulia Michael, na huenda Clement anatumika vibaya hapo kwa kuwa anamchukia Michael. Michael akawa amekasirika sana pale. Clement akajitetea sana akisema kwamba hajafanya chochote kwa Michael, kisha akawa ameondoka pale. Da, hebu nikuulize, kama ingekuwa ni wewe ungezitunza hizi pesa mpaka leo? Unaweza kukaa na kiasi gani ukiwa na njaa na ukiwa na maisha magumu kama haya? Siku inayofuata Michael akakaa mahali pale pale. Mara ghafla gari ile ile ikatokea tena. Michael akamwona mwanamke yule yule akishuka kwenye gari. Mama wa watu akasogea mpaka jalalani, akawa anazungumza mwenyewe pale. Shida mkoba wangu ni mweusi, nitauonaje sasa hapa? Namna gani sasa nitauona? Ile siku nilivyokuwa nakuja nilitokea upande huu, alafu nikageuka mpaka hapa nikatupa, ni hapa hapa, lakini nilitupa hapa hapa. Ndipo hapo sasa Michael akamuita na kumsalimia, akajitambulisha jina lake kwamba anaitwa Michael. Nimekuja kukupatia huu mkoba hapa, nahisi kabisa utakuwa ni wako wako. Mama akafurahia sana, maana hakutegemea tena kuupata mkoba wake. Basi akawa anamshukuru sana Michael. Alipokagua mkoba wake akakuta risiti. Sio hivyo tu, cha kumshangaza zaidi akazikuta pesa zake zote. Mama akashangaa sana, huyu ni mtu aina gani kwani? Niliona tu niutuze mkoba alafu nikurudishie siku nikikuona. Michael alipotaka kuondoka, mama akamwomba aondoke naye, yani at least ampeleke nyumbani kwake kwa ajili ya kumshukuru. Basi mama akamchukua Michael na kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Michael akawa anashangaa uumbaji wa Mungu, vitu vya mzungu, maana kiukweli huyu mama alikuwa na mjengo mkubwa sana. Sasa huku ndani mama akawa amempatia kinywaji, wakawa wanapiga story pale, lakini Michael yeye akawa anavutiwa sana na picha ambazo zilikuwa ukutani. Kwa hiyo wewe unafanya kazi gani kwa ajili ya maisha? Michael akawa anasema kwamba wewe anafanya kazi ya kuokota makopo. Na wewe unaishi katika mazingira gani? Hapa Michael akasema kwamba huwa wanalala katika mjengo ambao haujakamilika, na akasema kwamba huwa wanaishigi wanne pale. Hapa mama akamuuliza, unaonaje kama nikikupatia kazi nyumbani kwangu? Oya, mshikaji alifurahi kinoma yani. Akawa anamshukuru sana huyu mama. Utu wako umenichanganya sana kichwa changu. Huyu mama akawa anasema kwamba kupata watu kama Michael ni ngumu sana. Michael akashukuru vya kutosha yani. Ikabidi Michael aulize siku gani ataanza kufanya kazi. Mama akamwambia kwamba anaweza kuanza kazi siku ya kesho. Kwa hiyo siku inayofuata aje na mizigo yake yote. Michael hakuacha kushukuru kwa kile ambacho amefanyiwa na huyu mama. Sasa sisi naturudisha mpaka katika mjengo huu mbovu. Hapa tunamuona Michael, Freddy na Frank wakiwa na furaha mno, maana rafiki yao maisha yatabadilika kwa sasa. Sasa mshikaji akawa anaelezea kwamba alipofika kule alikuta mazingira mazuri mno, wana magari mawili pale. Sasa kingine akawa anasema kwamba aliona picha ya Jasmine, mtoto yule mama ni mzuri mno. Basi Freddy na Frank wakawa wanamcheka pale. Freddy akasema najisikia fahari sana kwa kuwa umerudisha zile pesa. Hebu msikilize huyu mjinga. Sio huyo ambaye alikuwa anasema kwamba tutumie hizo pesa, iba hizo pesa. Hebu acha ujinga wako bwana. Sasa Michael akamwambia kwamba kila mtu atafanikiwa, lakini ni jambo la muda tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Frank akawa anasema atamisi sana mshikaji wake. Ndipo hapo sasa Clement akarudi kutoka katika mishemishe zake. Sasa mshikaji alipofika hapa hakuzungumza na mtu yoyote, anaonekanaga kuwa mbinafsi mno. Basi Frank na wenzake wakawa wanaendelea na stori zao. Fred anasema kwamba kama wangezitumia zile pesa basi leo wangejikuta katika hali ngumu sana ya maisha, lakini tunatakiwa kuwa makini sana na Clement. Akawa anasema anaweza akaua mtu. Kweli kabisa, kweli kabisa. Frank akawa anamuunga mkono. Sasa mimi naamini unaamini kabisa kwamba hapa Fred na Frank ni marafiki wa kweli kwa Michael, lakini kwa upande wangu hapana hata kidogo. Nitakuonyesha ni kwa nini. Basi siku inayofuata Frank na Fred wakawa wanamsindikiza Michael. Hapa Michael alikuwa anawaambia kwamba hatosahau, atarudi kwa ajili yao na kuwasaidia. Huyu Frank huyu muangalieni kwa makini mno, kwani mwishoni mwa hii video ana jambo lake muhimu. Baada ya masaa kadha wa kadha, mshikaji akawa amefika katika mjengo huu wa kifahari akiwa kabeba begi lake la nguo, naambiwa. Akagonga mlango pale na mlango ukafunguliwa na Jasmine. Samani, wewe ni nani?
Sasa Michael akaanza kujielezea, lakini Jasmine akaondoka, yaani hakumpa nafasi hata ya kujielezea. Mshikaji akawa amebaki na duaa hapa, afanyeje sasa? Arudi alikotoka, na alikotoka ni mbali mno. Ikambidi agonge tena mlango. Sasa safari hii Jasmine alipotoka akamwambia hii nyumba sio kwa ajili ya ombaomba, akawa amemfukuza, hataki kumwona tena. Alipoendelea kumsumbua, Jasmine akamuita mlinzi. Ni nani ameruhusu hii takataka katika hii hali kuweza kuingia katika nyumba yangu hapa? Basi hapa mlinzi akawa anajielezea kwamba alisema anataka kumuona Damu na jana alikuwa na madam pia, ndio maana nikamwacha aingie. Lakini Jasmine hakutaka kumsikiliza hata kidogo. Huyu mtu anaonekana kama chizi. Vipi kama atakuja kutua wote humu ndani? Kabla sijafumba na kufumbua macho, mtoe mtu nje. Da, hapo sasa Michael akawa anajiuliza amekosea nini kwani? Maana kama atafukuzwa hapa maisha yake yataendelea kuwa magumu. Kwa kuwa mlinzi anaogopa kufukuzwa kazi, ikabidi amtoe mshikaji kwa fujo pale. Wakati huo Michael bado anazidi kujitetea, maana anarudi kwenye maisha magumu kule. Kwa hiyo akawa ametolewa nje ya geti. Da, ila Jasmine muda huu kumagetoni wamejichanga, kwa hiyo hapo wanakula chakula chao bila ya kujua kwamba Michael amefukuzwa huko alikokwenda. Maskini ya Mungu, Michael akawa anarudi kinyonge mwenyewe. Baada ya Clement kumuona akaanza kumcheka kwa dharau. Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai na akizaa akasingiziwa. Ikambidi tu jamaa ajiunge nao, atafanyaje sasa? Frank akamuuliza nini kimetokea, unafanya nini hapa? Mshikaji akasema mimi nataka tu kukaa chini, nataka kupumzika. Basi Clement anacheka vibaya mno. Hebu tuambie vizuri, nini kimetokea kwani? Sasa Clement akawa anasema kwamba huyu ametusaliti na ukiachana na hivyo amepoteza nafasi kubwa sana ya kutengeneza maisha kwa ajili yetu sote. Michael akasema alifika na kumkuta yeye, alimkuta mtoto wake, na badala ya kunikaribisha ndani alinifukuzia nje. Basi Clement akamwambia kwamba ni bora akarudi kazini, maana kama atahitaji kuendelea kubaki nao ni lazima aweze kuchangia kwa kila kitu. Sini inatutupa moja kwa moja huku nyumbani kwa kina Jasmine. Hapa tunamuona bidada akiwa live TikTok. Kitu ambacho tunakigundua hapa ni kwamba bidada ni mchoraji, yani ana kipaji cha kuchora, na hapa alikuwa akiutangaza mchoro wake mpya aliochora. Ana kipaji kizuri, lakini roho yake ni mbaya mno. Akiwa hapa mama yake akarudi kutokea kazini, akawaaga watazamaji wake kidogo. Basi mama akamuuliza kama kuna mtu yote ambaye amekuja kumuulizia siku ya leo. Bidada kwa jicho kavu mno akakataa, akasema kwamba hakuna aliyekuja. Mama akashangaa mno, maana Michael ni lazima tu angekuja, lakini akapuuzia tu pale na kumwacha Jasmine aendelee na mambo yake. Sasa siku nyingine tunamuona bi mkubwa akiwa pamoja na mlinzi wake pamoja na Michael. Alishindwa hata kumpigia simu yake. Kwa hiyo hapa mama akawa amekasirika kinoma. Kwa hiyo akamtaka akamwite Jasmine mwenyewe ambaye amekuwa akimtesa sana Michael. Ilikuwa ni mara nyingine siku ya leo Michael alifika na akawa amefukuzwa. Kwa hiyo akakaa nje mpaka wakati ambapo mama mwenye nyumba alirudi. Kwa hiyo hapa akawa anamfokea sana akitaka kwamba abadilike, aache tabia mbaya. Sasa hapa Jasmine akasema kwamba anaonekana vibaya, anaonekana kama chizi, yaani kwamba jamaa haonekani kama mtu ambaye yuko smart au binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kwa sasa Michael anapata nafasi ya kufanya kazi kwenye huu mjengo. Siku ya kwanza kazini, mshikaji alikuwa anaosha gari, lakini kwa bahati mbaya akawa amemwagia maji bidada. Akamfuata akimwomba msamaha. Si unajua tena ni mtoto wa bosi. Wakati anaomba msamaha, bidada akamfuata akamweka kofi. Hapa jamaa akawa anateswa na umaskini wake. Umeharibu nguo yangu, una shida gani kwani wewe? Hili tukio lilimuuma sana Michael, akaamua kuondoka na kumwacha hapa. Wewe Michael wewe. Sasa Michael alienda mpaka kwa mama yake na Jasmine akampa taarifa. Sasa bidada akawa anasema kwamba amefanya makusudi kwenye kumwagia maji, lakini amesema amefanya bahati mbaya, hakuwa amekusudia hata kidogo. Hicho ndio kitu pekee ambacho angekisema. Unataka kuniambia kwamba hakuniona yeye ni kipofu au? Sasa ikabidi Michael ashuke, maana amekwisha kukosea na huyu ni mtoto wa bosi. Jasmine akamwambia kwamba hii ni mara ya mwisho unafanya hichi kitu kwangu, na kama atarudia kumfanyia kitu kama alichokifanya leo atahakikisha anamuondoa uhai wake. Sasa mshikaji shida zake hazikuishia hapa, ikawa ni siku baada ya siku. Siku ya leo Jasmine alimwagiza kinywaji. Alivyokileta Jasmine akamuuliza hichi ni kitu gani kwani? Na alikuwa anaona ni juisi. Aya, hebu niambie, ingekuwa ni wewe ungekunywa juisi? Ungeweza kunywa na kuuliza? Basi akamwagia ile juisi pale. Hapa sasa Michael akakasirika kinoma. Yaani alimfokea kinoma. Ulishai kuniona wapi wewe? Tulishai kukutana wapi? Mbona unanifanyia vitu kama hivi? Kiukweli ilikuwa inatia hasira. Hata kama ingekuwa ni wewe ungejikuta katika hali ambayo imemkuta Michael. Jasmine akapiga simu kwa baba yake, akamuelezea kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka baba yake akirudi aweze kumfukuza Michael. Mzee akamtaka atulie, akasema kwamba akirudi atalimaliza hilo swala. Sasa zikapita siku kadhaa na hapa mzee akawa amefika nyumbani. Mchizi akajitambulisha kwa mzee kwamba jina lake anaitwa Michael. Mzee akamwangalia akamuuliza, mbona kama tushai kukutana? Nahisi kama nakujua hivi. Michael akamjibu kwamba hapana, hatujui kukutana, kwa hiyo sisi kama tunajuana. Wakiwa hapa, Jasmine akatokea akamkumbatia baba yake, akaanza kudeka hapa. Unafanya nini hapa? Nenda kwenye gari kachukua maboksi yaliyopo huko ndani. Yaani Michael anazidi kunyong'onyea. Sasa siku inayofuata jamaa akaanza kuelezea maisha yake kwa mzee baada ya kumuuliza nini ambacho kimempelekea awe katika hali ngumu ya kimaisha. Mzee akamwahidi kwamba atamsaidia katika kila kitu mpaka atakapokaa sawa. Kama kawaida yake, Michael ana roho nzuri mno, hakuacha kurudi kwenda kuwatembelea rafiki zake. Kama alivyoahidi tu kwamba atawasaidia, hakuacha kuwasaidia.
Hapa mshikaji akawa anatolea noti za fedha, ukikaa na uwaridi utanukia tu. Jamaa akawa amekabidhi kila mmoja kibunda chake pale. Sasa akiwa anapatia wenzake pesa, ghafla akawa ametokea Clement. Huyu mshikaji kama kawaida yake anaishigi maisha yake peke yake, hakutaka kuzungumza na mtu yoyote. Sasa siku moja Michael alikuwa anapita zake hivi, akagumiana na bidada njiani, wakawa wanatazamana kimahaba pale, mbona mapema mno. Sasa bidada akawa amemsukuma akimuuliza, kwani na shida gani? Au ni njia au? Kama kawaida yake ana hasira mno juu ya Michael kila wakati anapomuona. Hazikupita siku nyingi, ikawa kuna harusi ambayo inatakiwa kufanyika na ni harusi ya binamu yake na Jasmine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine atahitajika kwenda. Sasa shida ni kwamba Jasmine alikuwa na mchoro ambao anatakiwa kuukamilisha. Hapa alikuwa ameshaanza kuchora mti wa Krismasi, lakini siku hii alihitajika kwenda kwenye harusi ya binamu yake. Kwa hiyo mama yake akawa anampigia kelele sana akimtaka atoke nje ili waweze kwenda kwenye harusi. Hii siku akawa ametoka na hajamaliza mchoro wake, na siku inayofuata anatakiwa kuwa ameukamilisha. Aliporudi nyumbani anashangaa kuona mchoro wake umekamilika, unapendeza vibaya mno. Huo hapo, hebu utazame mwenyewe, uthaminishe kwanza. Jasmine akaushangaa, akaona hapana, akamfuata mama yake. Hapa akawa anamuelezea kwamba alipotoka siku ya kwenda kwenye harusi aliacha mchoro wake haujakamilika, lakini leo anarudi anakuta mchoro umekamilika kila kitu. Kwa hiyo anahisi pengine kutakuwa kuna mzimu humu ndani unafanya hivi vitu. Mama yake anasema hapana, pengine ni vinywaji ambavyo alikunywa kwenye harusi vitakuwa vinamtesa. Yeye anaamini kwamba aliuchora mchoro wake na akaukamilisha ndo akaenda kwenye harusi. Sasa siku moja hivi asubuhi na mapema, Michael alikuwa anaosha gari la bosi wake. Mara madam akaiona alama fulani hivi mgongoni kwake. Hakutaka kujaji sana, akawa ameuchuna tu hapa. Upande wa Jasmine kumekucha na kuna simu inaita. Huyu ni rafiki yake ambaye anaitwa Jessica. Bidada amempigia simu akimpa taarifa ambazo zinashtua mno. Anamtaarifu kwamba mchoro mpya ambao amepost Instagram una trend vibaya mno. Jasmine alipoangalia akakuta kweli mamilioni ya views pamoja na likes yalikuwa yakitiririka katika akaunti yake. Sasa ikumbuke kwamba hakuwa ameuchora yeye mchoro. Kwa hiyo ikabidi aanze kufanya utafiti ni nani ambaye aliuchora ule mchoro. Alipomuuliza mfanyakazi, mfanyakazi alikuwa anakataa, lakini alimbananisha mpaka akasema ukweli. Akamuelezea kwamba Michael ndo aliingia katika chumba chake na kuanza kuchora. Mshikaji alifanya hivi kwa upendo, maana aliona kwamba Jasmine anateseka na mchoro ulikuwa unahitajika siku inayofuata. Kwa hiyo baada ya hapo Jasmine akawa ameona mchongo wa Michael, akafikiria sana kuhusu Michael. Baada ya hapo akaamua kumfuata Michael moja kwa moja, akimwambia kwamba anajua ukweli, anajua kabisa kwamba yeye ndo alimsaidia kumaliza kuchora ule mchoro. Michael alipotaka kukataa, Jasmine akamwambia kwamba Mary alimwambia kila kitu. Kwa hiyo akawa hana njia ya kutokea, akaanza kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya. Lakini kitu cha kushangaza, Jasmine akawa anamwambia mshikaji anashangaa kwa kuwa anakificha kipaji chake. Michael akaanza kuelezea kwamba alikuwa mchoraji toka akiwa mdogo, na pia kuna kipindi alifanikiwa kuweza kufungua studio, lakini kuna wakati ilitokea tatizo kubwa sana, kwani studio yake iliweza kuungua na ilikuwa na kila kitu. Kwa hiyo kutokea hapo aliapia kwamba hatorudi tena katika game, yaani hatoendelea tena na tabia za kuchora na kazi yake ya kuchora. Hili likawa limemgusa sana Jasmine, ukizingatia kwamba mshikaji amemchorea mchoro ambao umeingiza watu wengi sana pale Instagram. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hawa wawili wakawa wamepatana pale, na taratibu kila siku maisha yao yakaanza kuwa karibu zaidi kuliko hapo kabla. Hata kama wakitaka kuchora wanachora kwa pamoja, kucheza wanacheza kwa pamoja. Sasa wasijikute wanaingia tu kwenye mapenzi. Sasa siku moja mama akawa anachunguza mgongo wa mume wake na akaiona alama ambayo aliona kwenye mgongo wa Michael. Hapa wakaanza kulumbana na mume wake kwamba kutakuwa kuna kitu ambacho kimejificha kati ya uhusiano wake yeye na Michael, kwa sababu alama ambazo wanazo zinafanana sana. Mama anasema kwamba ameona Michael ana alama kama ya kwake, zinafanana, lakini mtazamo wa mume wake upo kwamba haamini kwamba watakuwa na undugu ama haamini kwamba atakuwa ni mtoto wake, kwa sababu kila mtu atakuwa na alama yake tu ya kuzaliwa na pengine huwa zinafanana. Sasa siku inayofuata ikabidi mzee amuulize Michael mama yake anaitwa nani. Ndipo hapo Michael akamwambia kwamba mama yake anaitwa Beatrice. Sasa dogo alikuwa haelewi kinachoendelea, ndipo hapo sasa akauliza nini ambacho kinaendelea. Ghafla mzee akamsogelea na kumkumbatia pale. Hii inamaanisha kwamba hawa watu wawili kuna uhusiano mkubwa sana, yani ni mtu na baba yake. Sasa stori yao ikoje? Mzee hapa akaanza kusimulia kile kitu ambacho kimetokea hapo kabla. Ilikuwa hivi, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mfanyakazi nyumbani kwao ambaye alikuwa anaitwa Beatrice na alikuwa anampenda sana. Ikafika wakati ambapo waliingia kwenye mahusiano na Beatrice akapata ujauzito wa huyu mshikaji, lakini wazazi wake hawakukubaliana naye kabisa, hawakuruhusu mahusiano yao yaweze kuendelea. Kwa hiyo waliachanaga. Na baada ya mzee kusikia kwamba mama yake na Michael anaitwa Beatrice, akajua kabisa huyu ni mtoto wake. Sasa cha kufanya hapo moja kwa moja ni kufika mpaka nyumbani kwa mama yake na Michael ili upate mkanda kamili. Sasa huku kijijini tunamwona mama yake na Michael, na hapa akawa amefika mzee Desmond. Mzee akajitambulisha jina lake kwamba anaitwa Desmond. Hapo sasa Beatrice akamkumbuka huyu mtu. Do, ilikuwa ni kitambo sana, ikawabidi kukaa chini kuzungumzia kile kitu ambacho kilitokea hapo kabla. Na hapa Beatrice akaelezea kwamba wazazi wa Desmond hawakutaka kusikia chochote kuhusu mtoto, kwa hiyo walimtaka Beatrice aweze kutoa ujauzito. Beatrice hakuwa tayari, akaamua kukimbilia kijijini kwa ajili ya kumlea mtoto wake. Ndipo hapo sasa Desmond akamwomba msamaha sana, akamwambia kwamba yeye pamoja na mke wake wamekubaliana kwamba Christmas hii watakula pamoja nyumbani kwao. Huu ulikuwa ni upendo wa aina ya juu sana. Upande wa nyumbani wakawa wamevamiwa na majambazi. Hawa washikaji wakawa wanataka pesa hapa. Kwa hiyo mmoja akamchukua Michael akimpeleka chumbani, anataka amuonyeshe pesa zilipo. Wakiwa ndani, Michael akamzuga na kumpokonya bastola. Hapa jambazi alipokea viganja vya kutosha. Sasa akiwa anaendelea kumpiga hivi, akapata wazo la kumvua maski. Hapa akagundua kwamba huyu ni Frenki. Nilikwambia kuwa makini na Frenki. Sasa kumbe Frenki ndio alikuwa jambazi na wala hata sio Clement. Sasa hawa wawili wakashindwa kuelewana. Michael akataka kupiga simu polisi, lakini Frenki akamwambia kwamba nitakumwaga ubongo wako kama utajaribu kufanya hivyo. Michael akahisi ni mzaha kwamba huyu jamaa hawezi kumpiga kwa kuwa ni rafiki yake, lakini Frenki akamwambia kwamba hajawahi kumpenda hata siku moja, hajawahi kuwa rafiki yake wa kweli, kwa hiyo anamchukia vibaya mno na wala hataki hata kumuona tena kwenye maisha yake. Wakati huo Jasmine alishajua kinachoendelea, akaingia ndani na kumpiga jambazi ambaye alikuwa sebleni. Kisha akaingia upande mwingine kwenda kumuokoa Michael, na hapa akafanikiwa kumpiga rungu Frenki. Kwa hiyo Frenki pamoja na mwenzake wakapelekwa polisi. Sasa siku zinazofuata baadaye, Michael na mama yake wakakutana. Kwa sasa wana amani kidogo, tofauti na maisha ambayo walikuwa wanaishi hapo kabla. Kama nilipokuambia hapo awali, Michael ana roho nzuri mno, akawakumbuka rafiki zake ambao walibakia katika jengo lile bovu. Aliwaletea zawadi nyingi mno. Sasa Clement akapata nafasi ya kumwomba msamaha ndugu yake, akamwomba msamehe sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akimfanyia hapo kabla. Anasema kwamba kwa sasa amebadilika sana na pia anajuta sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akimfanyia mshikaji wetu. Basi Michael hakupendezwa kumuona Clement akiwa katika hali kama hii, kwa hiyo akaamua kumsamehe, akamwambia kwamba amemsamehe muda mrefu sana uliopita. Sasa Clement anatoa siri kwamba sababu inayomfanya awe na roho mbaya ni baada ya kuipoteza familia yake, baada ya kila mmoja kufa na kumwacha mwenyewe, akajikuta haamini kila kitu kuhusu maisha, haamini marafiki. Michael anawaambia kwamba yupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia maisha yao, yupo kwa ajili ya kurekebisha kila kitu ambacho kinaendelea. Basi hapa mshikaji akamwambia kwamba ana taarifa nzuri kwa ajili yao, kuanzia sasa hawataendelea kuishi katika maisha magumu kama haya. Yaani hutaamini, amenunua apartment mpya kwa ajili yao. Basi Fred na Clement wakajikuta wanalia machozi ya furaha, yaani maisha yao yamebadilika kwa uharaka mkubwa mno. Sasa kutokana na stori hii tunajifunza kitu kikubwa mno. Siku zote usitumie hisia zako kumhukumu mtu mwingine, na kingine pia kuwa makini mno unapochagua marafiki wa kuishi nao. Yote kwa yote, usikate tamaa ambapo unakuwa ukipambana kwa ajili ya maisha yako. Mimi hapa naitwa Chris Mwana wa W, ulikuwa nami kutokea mwanzo mpaka katika pande hizi za mwisho. Hii hapa ni M.R.STUDIOS, subscribe, like na kucomment. Ukishare na mwingine akajifunza kutokana na kile ambacho umejifunza, itakuwa ni vizuri sana. Hadi wakati mwingine, bye.